Niaje, karibu sana kwenye ENEWZ kupitia EastAfricaTV. How you doing? Sisi tuko poa na tuko tayari kabisa kwa kukupa yale mastori ambayo yametrend ndani na nje ya Tanzania, bila kusahau kwenye social media zetu. Nini ambacho kinaendelea siku ya pale leo? So kaa hapa usiondoke. Mimi naitwa Suzy aka Suri. E bwana, niko na mtangazaji, ndugu mtangazaji, ndugu mwandishi.
Yes, it's your boy Sammy Sago right here kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Usikose au usipitwe na stori zote kutoka kwenye dunia ya Bongo Flava pamoja na Bongo Movie.
Yeah.
Nipo na Calisah, miongoni mwa wana mitindo maarufu Tanzania, ambaye hivi karibuni of course walimdiss kinoma kwa kuvaa viatu vya kike. This time anasema kwamba ana duka la mimba.
Aha. Huh?
Usijidharau wanaume. Kwa hiyo mimi mtu anakuja pap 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 pap, pea yangu changu, maisha yanaendelea.
Kaa karibu na mimi. Lakini pia Kala Jeremiah amefunguka na kusema kwamba etakata na rekodi Dear God ilikuwa ni ngoma ya kinini kinini.
Akanikomalia sana kwamba bana, huu wimbo mrekodi, wimbo ni mzuri. Kwa kuanzia pale nikaingia studio nikarekodi, lakini sikuingia studio kama narekodi kitu serious. Niliingia studio kama narekodi wimbo wa kitoto sana.
Hiyo story nayo Mwijuma Muumini amegoma kwenda kulima kwao Bagamoyo.
Bagamoyo.
Bado mimi sijakuwa na ugumu katika bendi zinazofanya vizuri sasa hivi hapa Dar es Salaam, basi Double M mojawapo.
Bana, kazi kazi, kulima lazima, ukifeli mjini. Hizi story zote ninazo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Stay tuned for that. Leo kwenye KKM
Kutoka katika mitandao.
featured in the King R&B Sylvester, Robert Sylvester Kelly, unaweza kumfahamu kama R.
R. Kelly.
Kelly. R. Kelly miongoni mwa wasanii ambaye wakati anafanya show anaendaga zero distance kabisa kwa mashabiki wake.
Oh, yeah.
Anakuwa karibu sana mashabiki wake, wanamshika, wanaenjoy kuwa karibu naye kwa sababu ndo muziki wake unataka awe hivyo. This time kuna shabiki akajiongeza.
Akamchomolea nini? Nashukuru Mungu sio hela.
Unajua R. Kelly waga anapenda kuvuta yale masigara makubwa, masigara fulani hivi makubwa ya brown ambayo mara nyingi huwa yanatajwa kwamba yanatoka Cuba, lakini kuna zingine ambazo zinatoka kwenye nchi tofauti.
Cigarette.
Kuna shabiki amemchomolea R. Kelly cigar ambayo ilikuwa kwenye mfuko wake wakati R. Kelly yuko busy na mashabiki wengine. Imetrend hii video, tunakupa pia nafasi ya kuitazama kwenye KKM katika ENEWZ.
Alright, na leo bwana kwenye ENEWZ Short Back tuko na Baraka the Prince. Bwana, siku kama leo Baraka the Prince alitoa boko kubwa, boko la dunia nzima.
Yes, Baraka the Prince alijitamba, umeona bana, kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV kwamba mjengo fulani Mbezi ni mjengo wake.
Jamani.
Lakini baada ya muda mfupi kidogo, Alawi Junior ambaye ana undugu na mpenzi, I mean, ni mpenzi wa ndugu yake Najma, ambaye Najma ni mpenzi wake Baraka the Prince, alikanusha na kusema kwamba ule mjengo sio wa Baraka the Prince, sio wa mama mkwe wake.
Sio wa Baraka the Prince. Da.
Kwenye ENEWZ tunarudi nyuma kidogo katika ENEWZ Shortback na kuiangalia hiyo story iliyomhusu Bongo Flava superstar Baraka the Prince.
Ulinipa ronda ndugu, ronda ndugu ni ngumu kupona, ila siwezi sema sitopenda, nitamkufuru Mola. Unajua.
Ni ENEWZ Short Back, Oktoba 12 mwaka 2016, Baraka the Prince aliwasitua walimwengu baada ya kuanika jumba la kifahari alilodai kuwa amejenga kwa ushirikiano na mpenzi wake Naj. Kamera ya ENEWZ ilishuhudia mafundi wakiendelea na ujenzi wa jumba hilo la kifahari lililoko Bunju, huku Baraka akionekana kuambatana na Naj kusimamia ujenzi huo. Mitandao ya kijamii ilipokea stori hii kwa wasiwasi, huku walimwengu wakionekana kumsakama Baraka kuwa nyumba hiyo itakuwa ni ya Naj tu na Baraka yupo hapo kama chawa. Hii ilitokana na Baraka kuwa na kigugumizi katika kuelezea kiundani ilipoanzia safari ya ujenzi wa nyumba hiyo, huku wengine wakiona stori hiyo ni kutafuta kiki tu.
Nyumba ambayo ilikuwa ni kiwanja tupu, hakina kitu, kanunuliwa kiwanja, kajengwa msingi, kaanza kujengwa nyumba, ikajengwa ukuta. Yeah. Nyumba ambayo ilikuwa ni kiwanja tupu, hakina kitu, kanunuliwa kiwanja, kajengwa msingi, kaanza kujengwa nyumba, ikajengwa ukuta.
Kwa bahati mbaya, wiki moja baada ya Baraka Da Prince kujigamba kwa mjengo huo, msanii Alawi Junior alitia kitumbua mchanga baada ya kuanika kuwa nyumba hiyo si ya Baraka. Alawi Junior ambaye amemuoa dada wa Naj aliposti nyumba hiyo huku akimpongeza mama yao kina Naj kwa kufikia pazuri katika ujenzi wa nyumba hiyo na kumwacha Baraka Da Prince katika fedheha kubwa mbele ya walimwengu.
Kuna garden pia ambayo itakuwa itatengenezwa hapa. Nadhani kutakuwa pia kuna parking kubwa sana, ndio maana naweza sema hata party, yani inaweza kafanyika party hapa hapa home, hatutakuwa na haja ya kwenda sio ukumbini sio wapi na wapi. Na itakuwa ni party ambayo inajitosheleza.
Umenipa msiba, msiba, msiba,
Hii ni ENEWZ Short Back, Jamal The Point 5.
umenivua utu toa machozi kaya mtoto. Hata kama nikisema nipende kwingine, tatizo ni moyo, moyo wanaonaona nitaranganya.
Oh yes, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV na sasa hivi ni time ya story ya town. Bwana, leo tuko na mwanamitindo maarufu sana nchini Tanzania ambaye kwa sasa umaarufu ndio kama umezidi kwa sababu picha zake zimekuwa zikisambaa sana katika mtandao wa Instagram akiwa amevaa viatu vya kike. Hapa namzungumzia Calisah.
To that, of course, ametukanwa sana baada ya kuvitangaza viatu vya kike kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV. Tulizungumza naye kuhusiana na industry yao.
Aha.
Of course, yeye kama kijana wa kiume, kama modo, of course industry yao huwa inasemwa kwamba vijana hawa bwana mamodo sometimes wanakuwa na vitabia fulani hivi vya kimchele mchele, kama ambavyo wanasema Nay wa Mitego.
Mchele mchele.
Calisah kaja juu na kufunguka wazi kabisa kwenye ENEWZ kwamba ana idea ya kuanza kuwapa vibendi watoto wazuri wa kike ambao wanataka pia kujifungua watoto wazuri, kwa sababu labda hilo ni tatizo ambalo wanapitia kwa sasa, kwa sababu tu ana date wanaume wenye sura mbaya. So yeye ana kasura fulani hivi amazing, mtoto wako pia naye atakuwa na sura ambayo amazing.
Jamani. Hata kama mwanamke pia una sura ambayo ukichanganya pale itakuwa fresh.
Mtafute Calisah.
Unajua swala la kuzaa bwana, mimi mwenyewe tu nilikuwa ni kitu ambacho nilikuwa na plani nacho, kwa sababu tayari nimeshatoka na wasichana wengi. Sema sikuwa tu ready kutaka kuzaa zaa. Unajua kijana mdogo, yani naweza nikatengeneza maisha yangu mazuri sana, nikatumia ujana wangu tu vizuri, nikawa mtu ambaye nina mafanikio. Kwa hiyo nilichofanya sikuwa nataka kuzaa kwa sababu nilikuwa hao wote nilikuwa niko nao, tulikuwa tuko nao kwa mambo mengine mengine. Lakini kama kuna mtu nataka kuzaa, atataka labda nimzalie. Sasa hii nakwambia tu wewe. Kama atataka labda tuzae, tutakaa tunaongea, naika dau langu napiga pap pap, inatoka pea fulani kali. Oh, unajua tuna mtoto hawezi kuwa pea kawaida, atatoka pea kali. Hii sasa itasaidia hata siku mimi nikidrop, najua mwanangu ataishi maisha mazuri. Hata siku mimi nikiacha umodo na kazi yangu nzuri, mwanamke na maisha mazuri. Kwa hiyo itakuwa hiyo project hiyo, mwingine pia atakuja, tunaongea ndani, tunaingia ndani pap pap. Pacha ya pili, ya tatu, kwa kama hivyo. Tunawajua wanawake wengi sana ambao watoto wazuri sana mjini, alafu anaishi na wazee, mtu mzee jino kubwa, jicho limezama ndani, pengo hapa, lakini ana hela, dada mzuri watu anajikuta anazaa naye kisa hela. Kwa hiyo mimi naifanya sasa hii kwa namna ya kiume. Tusijidharau wanaume. Kwa hiyo mimi mtu anakuja pap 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 pap, pea yangu, changu, maisha yanaendelea.
Fursa hii kwa wanawake wote ambao wanataka watoto. Calisah yuko tayari kukuzalisha mpunga wako tu.
Ah, we easy tu. Mpunga kwa mezani. I do everything for money.
Unasema?
I do everything for money. Msitie kwenye namna yenu bwana. Mimi sio nini, mimi kidume ambaye nini nanyosha kabisa. Kwa hiyo akija mwanamke ambaye anataka kuzaa na matatizo ya kuzaa sasa hivi, tata na aiwe tuna hela mezani. Nafyatua kwa sababu najua pia itakuwa pia kawaida. Sitaki mwanangu aje kuwa na matatizo kama ambavyo kama wanawake wanafanya, wanawake wazuri wanazaa na wazee wetu. Tunawajua wazee wangapi wanatembea na watu wazuri mjini, wana vitambi. Mwanamke ana taraa kwa sababu tu anajua labda kwa sababu ya tamani. Kwa nini sisi wanaume tunashindwa kujiamini, tunashindwa kufanya vitu kama hivyo? Tunaifanya sasa kwa kiume, anakuja tunapiga, tunatoa pia yetu, tunatoa hela, chapa hela.
Alright, bado tunaendelea na mastori ya town. Na leo pia kwenye ENEWZ bwana tuko na Carlo Jeremiah ambaye kwa sasa amekuja na video yake na ngoma yake pia ambayo inakwenda kwa jina la Vijana. Na uzuri ni kwamba Carlo Jeremiah sasa hivi amefanya haraka haraka Tuletea video.
Yes, of course, Kala Jeremiah right now is back at his game. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV ametutake us way back na kutuambia kwamba wakati anarekodi Dear God, miongoni mwa hit song kubwa Tanzania iliyompa tuzo, ni kwamba aliingia studio na kurekodi ngoma fulani vya kitoto kitoto.
Yeah. Sana.
Hakutegemea kwamba hii ngoma itakuja kuwa kubwa kama ambavyo ilivyokuwa na kupendwa na watu wengi zaidi.
Kwa kubwa.
Kwenye ENEWZ tuko na Kala Jeremiah.
Dear God ulikuwa ni wimbo pendwa, lakini ukilinganisha Dear God ukalinganisha na Wanandoto, ukisikiliza tu jumbe zile, kwa mtu yote mwenye uelewa yani anaona wimbo mzito uko wapi. Dear God ulikuwa ni wimbo ambao umependwa. Ni kama ambavyo alikuja mtu akaimba aba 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 akapendwa, umeelewa? Lakini huwezi kulinganisha, mimi ndo najua. Mimi ndo Mgabe, huwezi kumpindua Mgabe kwa kutumia Mgabe, lazima aje mtu mwingine apindue. Kwa hiyo mimi siwezi kushindanisha nyimbo zangu kwa sababu mimi ni kama Mgabe ashindane na Mgabe, umeelewa? Lakini ambacho nakijua mimi, nyimbo kama Wanandoto, nyimbo kama Kijana, nyimbo kama Usikate Tamaa, ni nyimbo ambazo zinaenda kwenye maisha ya mtu, zinaingia kwenye mwili, kwenye damu, zinazunguka kwenye damu, na ndio maana watu wanalia machozi wakisikiliza nyimbo kama hizo. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu zinaingia kwenye maisha. Huwezi kulinganisha na Dear God. Dear God ulikuwa ni wimbo ambao mimi binafsi wakati sijarekodi Dear God nilikuwa siamini kama ni wimbo mzuri. Na sababu ya kurekodi Dear God, nilienda kwenye studio moja ya Mwanza, nikawa nafanya interview na dada moja alikuwa anafanya kazi kwenye radio fulani. Wakati ananihoji akaniambia nimpe mistari. Kwa hiyo ile nilikuwa nimeiweka mimi kwa ajili ya kuwapa mistari watu wakiniomba mistari. Nikapiga ile mistari, akaniambia hii ngoma usharekodi? Nikamwambia sijarekodi. Kwa nini hujarekodi? Nikamwambia ipo tu siku nitairekodi, lakini sikuwa serious. Yule dada akanikomalia sana kwamba bwana huu, na anaitwa Moje huyo dada. Akanikomalia sana kwamba bwana huu wimbo mrekodi, wimbo ni mzuri. Kwa kuanzia pale nikaingia studio nikarekodi, lakini sikuingia studio kama narekodi kitu serious. Niliingia studio kama narekodi wimbo wa kitoto sana, lakini ukaja kuwa kumependwa sana. Kwa hiyo nadhani mentality na uwezo wa kufikiri wa watu, kila mtu ana namna yake ambavyo anachota kitu, anakiweka hapa, anakichukua, anakivuta. Lakini ukiniuliza mimi nyimbo zangu kubwa sana siwezi kutaja Dear God. Nitataja Dear God kama hit song, ila siwezi kutaja Dear God kama wimbo mkubwa ambao niliumiza kichwa nikasema kwamba nimefanya kitu kitaendelea kuishi miaka milioni. Ziko nyimbo za hivyo nitazitaja, lakini siwezi kutaja Dear God. Lakini ni wimbo ambao ulinipeleka sehemu ya juu sana, na nauheshimu sana kama wimbo ambao uliniingiza mimi kwenye biashara ya muziki ambako tayari sikuwepo kabla. Nilikuwa kwenye muziki lakini sikuwa kwenye biashara ya muziki. Lakini baada ya Dear God niliingia kwenye biashara ya muziki. Ni wimbo nitauheshimu na utakuwa mpaka yake hivyo, lakini ukisemea wimbo mkubwa nitakutajia nyimbo zingine tofauti kidogo.
Kwa wanaoamini kwamba ndio ilikuwa hit song yako na kama ulibahatisha, unawaambiaje?
Kwanza hakuna mtu anayeamini kwamba nilibahatisha, kwa sababu watu wote ambao wanafuatilia Kala Jeremiah wanajua uwezo wa Kala Jeremiah ni mkubwa kiasi gani. Mimi siamini kama kuna mtu anaamini kama nilibahatisha. Ukisikiliza nyimbo za Kala Jeremiah, alafu mimi ni kati ya wasanii wachache sana ambao toka ameanza muziki hajawahi kutoa ngoma mbaya. Kama hutaki kuamini au kama mtu yote aamini, achukue albamu yangu inaitwa Pasaka, ina nyimbo 23. Asikilize wimbo baada ya wimbo. Hapa atajua kwamba mimi sijawahi kubahatisha. Alafu mimi muziki upo kwenye damu. Niamshe saa 10 usiku niambie rekodi, nitakutolea hit song. Sijawahi kutoa wimbo mbaya hata siku moja, au chini ya kiwango, au wimbo ambao uko nusu. Kuna nyimbo unasikiliza kabisa kwenye redio unasema hii nyimbo kuna vitu imemiss, lakini sijawahi kutoa mimi wimbo ambao una kitu umemiss. Kila wimbo unakuwa una ujazo wake na umeshiba kutokana na aina ya ujumbe ambao unataka ufike.
Wanaume siku hizi ni mashoga, wengine wanadai haki zao kama haki zingine, wanaandamana hadharani mataifa mengine.
Siamini kama kuna msanii anaweza kaongeza nyama kwenye wimbo wangu mimi. Naweza kutolea mfano sasa hivi Aslay ni kijana ambaye ana hit sana katika watu wanaoimba, nadhani anaweza kuwa anaongoza kwa kuhit, kwa jibo jiki na kwa kupendwa. Nina wimbo mimi na Aslay mkali sana, yani sio wa kawaida. Na producer wangu huyo hapa anaitwa Zesti ndo karekodi huo wimbo. Sijataka kutoa sasa hivi kwa sababu Aslay yuko juu eti ni bembee kwenye mabawa ya Aslay. Nitautoa hata mwaka 2020, hata mwaka 2019. Mimi naamini katika kazi nzuri, siamini katika kubebwa na mtu. Sibebeki, najibeba mwenyewe.
Hauamini kama kuna msanii anaweza akaongeza nyama kwenye wimbo wako?
Siamini hicho kitu hakipo. Mimi naamini kwamba nataka kitu kizuri kisikike vizuri. Kwa hiyo natafuta mtu yoyote yule ambaye simaanishi kwamba hakuna mtu anaweza kuongeza nyama. Nachomaanisha kwamba hakuna mtu anaweza akatumia jina lake kuongeza nyama kwenye wimbo wangu. Ila mtu yoyote anaweza kaongeza nyama kwenye wimbo wangu kupitia sauti yake na kipaji chake. Kwa hiyo haijalishi mtu anamjua, hajulikani, ni bibi, ni kijana, ni mtoto. Mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kuimba vizuri ataongeza nyama, lakini sio kwa kupitia jina lake. Mimi siamini jina la mtu.
Unasema?
Siamini katika jina la mtu. Naamini katika jina la Bwana Yesu.
Tuna ndoto nyingi za maisha, tuwezeshwe, tunaweza.
Wana ndoto za maisha bora kwa Mtanzania, wazazi wao walishawazika, wanaumia, wanaishi kama ndege, kula kwao kwa mashaka, wanafanyishwa kazi ngumu chini ya miaka, wakiosha vioo gari wanasingizwa vibaka. Nani azitimize ndoto zao leo leo?
Yes, hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV. Endelea kutufuatilia of course kwa Twitter, Facebook kupitia @EastAfricaTV. It's your boy Sam right here.
It's your girl Suzy aka Suri.
Of course tuko na msanii maarufu wa muziki wa dance Tanzania, namzungumzia Mwijuma Muumini ambaye muda fulani mwanzoni mwa mwaka huu alisema kupitia Double M Sound band yake mpya kwamba atahakikisha bendi yake inafanikiwa. Naomba nikuulize, hivi sasa hivi ukifeli mjue unaenda kufanya nini?
Kulima.
Kama hauna hit song unaenda kufanya nini?
Kulima.
Well, akasema kwamba bendi yake ikifeli yuko tayari kurudi kwao Bagamoyo kwenda kulima.
Kulima.
Baada ya kufuatilia na uchunguzi mrefu kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tukagundua kwamba bendi yake haiko sawa kama ambavyo alisema awali. So, mshikaji anaenda kulima au kagoma?
Au
Bado mimi sijakuwa na ugumu katika bendi zinazofanya vizuri sasa hivi hapa Dar es Salaam, basi Double M mojawapo. Wasikia hivi ninavyokoroma sauti haiko sawa, mara hapa sijalala vizuri kwa heshima ya Watanzania na East Africa. Tangu Jumatano mimi naunguruma tu, kazi yangu kama popo na kesha. Kuna bendi hapa zina show tatu tu, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Lakini mimi nina show 5 kwa wiki. Na kama wiki hapa nina show 6 kwa sababu Jumapili nina bonanza moja la waheshimiwa hapo Habazi hapo, la wale maveterani wale. Nikitoka hapo naenda Mikwambe huko. Sasa siwezi kwenda kulima kwa sababu sijayumba yani.
Okay. Pengine watu hawaoni kazi kwenye TV wala kwenye radio, tunapata shaka kidogo.
Ni hili ni kweli na nilikuahidi wakati ule, lakini ninavyozungumza kutoka katika nafsi yangu kabisa. Sasa hivi hapa kuna pamba tunaenda kuongezea kwa ajili ya madansa wangu. Jumatatu hii tunaanza shooting ya video na kampuni moja inaitwa Pambazuko kwa kijiji cha Manzi huko. Rafiki yangu mmoja yuko London ananifanyia mambo, yeye anaitwa Nasoro Chege, ni msanii mwenzangu. Kwa hivyo kwa mara ya kwanza ndani ya wiki 2-3 sasa Double M itakuwa hewani. Tunaanza kwanza na ile mwanzo wa mafanikio. Baada ya mwanzo wa mafanikio tutaingiza maajabu ya mgongo ambayo katika miondoko ya mduara. Nafikiri hapo dunia nzima itajua sasa kwamba Muumini kweli yuko hai. Wale wanaofikiri labda nimekufa watajua kwamba niko hai. Hata nikitoa nyimbo mpya kiasi gani, bado mimi nina hazina kubwa ambayo inanilinda. Tunapiga nyimbo mpya sasa hivi majukwani zinafanya vizuri kama hiyo Utafuta Mapenzi, Mwanzo wa Mafanikio, Maajabu ya Mgongo, lakini bila kuwapigia tu Tunda, bila katika nyimbo ambazo zinaongoza Tunda, Kilio cha Hatima, Kiu ya Mapenzi, watu hawaelewi kama wewe Muumini. Kwa hiyo bado mimi nina hazina. Kama watu mpaka leo si watunzi wa nyimbo, lakini wanaishi kwa nyimbo za kina hayati Mbaraka Mwinshehe, Shida Ina Ngoja Ngoja, kina Marijani Rajabu, Mwanameka au Masudi, Georgina. Sasa sembuse mimi ambaye mwenyewe nina nyimbo zangu nimetunga. Kwa hiyo zile nyimbo haziwezi kuchuja, na kwa sababu zilifanya vizuri na sio ujumbe ule wa Big G wa siku 2-3 umeisha. Ndio kitu ambacho kinanifanya mimi bado naendelea kuishi vizuri na najivunia kazi yangu ndio nilifanya. Bila kupiga nyimbo mpya jukwani, mimi naweza nikapiga nyimbo zangu zote za zamani, Mgumba, Ndugu Lawama, Zawadi wa Tanzania, Kiu ya Mapenzi, na watu wakaenjoy wakafurahi. Mimi kwanza nawashukuru. Nakushukuru sana kwa sababu nyinyi ni watu ambao mpo tofauti. Baada ya muda kuna mbona ndugu yetu kapotea? Lile aliloahidi tu mnanitafuta. Wengine hawatutafuti sisi. Sasa hizi wewe hivi unavyofanya hivi mwingine anaona kwamba huyu bwana vipi? Ana mtu wa kumuhoji zaidi ya dansi tu. Wengine dansi hawaitaki kuisikia, lakini ndio mziki wenye kisa cha ukweli, ndio mziki mama na ndio mziki baba. Tofauti na miziki ya kubunibuni kukaa kwenye kompyuta yako dakika 2. Mimi nyimbo zile naweza kutunga siku hata 10. Kwa hiyo mziki wa dansi bado utabaki uko na heshima yake tu, pamoja na figisu figisu unaofanyiwa.
Samani. Let's go. Yes, about time for your favorite segment, it's time for Cheche muda huu, right?
yes.
Leo kwenye Cheche tunaangalia issue ambayo inaweza nikasema kwamba ni topic ya muda mrefu sana, pale ambapo tunamuona mtu maarufu kwenye sanaa fulani, kwenye category fulani anaihama hiyo category na kuja kwenye mziki.
Yes.
Tumeona Msami alikuwa dansa na akaanza kuimba.
Akaanza kuimba.
Tumeshamuona Ivan ambaye ni video director pia naye sasa hivi anaimba.
Yes, tumeshamuona Ben Blanco ametoka kwenye Bongo Movie ameingia kwenye Kisingeli juzi kati tu hapo.
Oh, tuna listi.
Ya wasanii.
Models, producers, sometimes hata ma actors wanajaribu kuingia katika mziki ili kutafuta umaarufu.
Yaani watu wengi sasa hivi wameona Mziki ndio kila kitu, japokuwa watu hawawezi kuimba, wengine wanafanya na lazimisha na nini na vitu kama hivyo.
Kwa sababu mwingine anataka yani yeye aimbe tu, yani kwamba ilimradi aonekane kwamba ni naye msanii, lakini sio.
Nafikiri ni njaa, ni njaa ndio inayofanya atoke huku kukimbilia sehemu nyingine.
Mwingine anaweza akawa anaimba kwa sababu ya shida, kwa sababu ya ila sasa kitu anacho kama madirector wanakosea kitu kimoja. Director inatakiwa yani afanye kazi, yani kama ni producer basi aendelee kutengeneza mziki ili aweze kuboresha kazi yake vizuri.
Eh bana, sana sana kwa kwamba umeifuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV, your boy Sam right here.
It's your girl Suzy aka Suri Baby. Asante sana kwa time yako. Pia kama hujatuma picha zako za Hello 5 pamoja na video, hakikisha unafanya hivyo sasa hivi.
Yeah, yani to do that of course, wewe na washikaji zako na familia yako mnafanya hivi, mnafanya Hala 5, tunazipata tunaziweka kwenye TV. We love you, tunapenda support ambayo mnatupa kwenye ENEWZ Monday to Friday muda kama huu, and that's how we do it.
Crazy Friday. Hapa ni Shelfie kutoka Central Zone Dodoma. Dodoma mmetisha. Anasema anatakia siku njema Hello 5. Mwingine ameweza kwa kusema mambo vipi, anaitwa Pasta kutoka Singida, anaotakia Hello 5 marafiki zake wote wa Singida bila kumsahau dada Suzy, kutakia jioni njema, asante sana. Huyu hapa anasema Hello 5, hajasema anaitwa nani wala anatokea wapi, ila fresh. Asante sana kwa ambao umetuma picha zako za Hello 5 pamoja na video. Kama hujafanya hivyo, make sure you do that. I love you so much guys. Mwah, mwah, mwah.